Savior, lead me lest I stray. Gently lead me all the way. I am safe when by thy side I am in thy love abound. Lead me, lead me, Savior, lead me lest I stray. Gently down the stream of time, lead me, Savior, all the way. Thou the refuge of my soul, when life's stormy billows roll, I am safe when thou art nigh, all my hopes on thee rely. Lead me, lead me, Savior, lead me lest I stray. Gently down the stream of time, lead me, Savior, all the way. Savior, lead me then I trust, where the storm of life is past, to the land of endless day, where all tears are wiped away. Lead me, lead me, Savior, lead me as I stray. Gently down the stream of time, lead me, Savior, all the way. God bless you. I want to greet you again in the name of our Lord Jesus Christ and also welcome you to our fellowship this afternoon. Let's stand up and sing that same song, song number 518, as we continue. 518 in our English hymn books. Savior, lead me. Tunaweza kusimama, wale wanaweza simama.
Savior, lead me,
Lest I stray. Gently lead me all the way. I am safe when by thy side I will in thy love abide. Lead me, lead me, Savior, lead me lest I stray. Gently down the stream of time, lead me, Savior, all the way. Thou the refuge of my soul, when life's stormy billows roll, I am safe when thou art nigh, all my hopes on thee rely.
Lead me lest I stray. Gently down the stream of time, lead me, Savior, alway. Savior, lead me then along. Where the storm of life is past, lead me, Savior, alway. As we go to pray, let's sing 207 in the same English hymn books, 207. I see a crimson stream. Sister Mercy, ongoza kwa wimbo.
On Calvary's Hill.
Hill of sorrow, where sins demands were paid, and leaves of hope for tomorrow, across Calvary. I see a crimson stream of blood. It flows from Calvary. Its swift reaches the throne of God, sweeping over me. Today the condemnation applies to turn away my soul from his salvation is in my heart to stay. I see a crimson stream of blood. It flows from Calvary. Its swift reaches the throne of God, sweeping over me. When gloom and sadness whisper, you've seen no use to pray. I look away to Jesus, and he tells me to say, I see a crimson stream of blood. It flows from Calvary. Its swift reaches the throne of God, sweeping over me. And when we reach the portal where life forever reigns, the Lamb song hope and fire will be his dwelling place. I see a crimson stream of blood. It flows from Calvary. Its swift reaches the throne of God, sweeping over me. Cheni tuketi. Tuombeni. Tunaomba.
Bwana wetu Yesu Kristo, Baba yetu wa mbinguni, hilo ndilo tumaini letu Mungu wetu. Baba, tunapokuwa vitani Mungu wetu na kufinywa Mungu wetu, sisi utazama hicho kijito cha damu chekundu Mungu wetu, Baba, ulichotoa kwa ajili yetu sisi Mungu wetu. Baba, wakati huzuni Mungu wetu na shetani anatunong'onezea kwamba tumetenda dhambi Mungu wetu, kwamba hata ipasi kuomba Mungu wetu, Baba, watukumbusha kwamba kuna kijito Mungu wetu kinachotutakasa Mungu wetu. Baba, tushukuru sana kwa ajili ya kijito hicho Mungu wetu ulichotufungulia Mungu wetu pale Kalvari Mungu wetu, ili nafsi Mungu wetu ambazo zilikuwa zimetengwa na wewe Mungu wetu, nafsi ambazo zilikuwa zimetenda dhambi na kuingia katika kifungo Mungu wetu, Baba, kwa neema hiyo Mungu wetu katufungua Mungu wetu. Hapo Mungu wetu ndipo tunakaribia hata adhuhuri ya leo Mungu wetu. Tukija Mungu wetu hata ukapata kutuosha Mungu wetu. Tukija Mungu wetu hata usije ukatazama sisi kama wanadamu Mungu wetu, kwa maana hakuna kitu kizuri utakachoona Mungu wetu. Bali tukuomba Mungu wetu katazama kupitia damu hiyo Mungu wetu, Baba, uliomwaga kwa ajili yetu sisi Mungu wetu. Tuamini Mungu wetu ulipitia hayo Mungu wetu, ili sisi tuliokuwa tumehukumiwa tuondolewe hukumu Mungu wetu. Baba, ulivaa utu wetu Mungu wetu, ili nasi tupate kuvaa utu wako Mungu wetu. Baba, ni asanti Mungu wetu kujua hiyo gharama Mungu wetu. Baba, hakuna mwanadamu aliyekuwa na uwezo wa kulipa Mungu wetu. Maana wasema katika maandiko matakatifu Baba yetu kwamba hakuna mtu ambaye angemlipia ndugu yake gharama Mungu wetu. Bali wewe ulishuka Mungu wetu ukapata kuwa ndugu yetu Mungu wetu. Baba, ili upate kutulipia gharama Mungu wetu ya dhambi zetu na makosa yetu Mungu wetu. Kuomba Mungu wetu katika awamu ya pili Mungu wetu, kazidi kuhudumia nafsi zetu Mungu wetu. Kazidi kutunenea Mungu wetu. Kazidi kuweka mambo haya wazi Mungu wetu, ili nafsi zetu Mungu wetu zikapata kuinuliwa katika hali ya imani Mungu wetu. Imani yetu ikapata kujengwa sana Mungu wetu, hata tukapata kuyachumilia mambo yaliyo juu sana Mungu wetu, mambo yasiyoonekana na macho haya Mungu wetu, mambo ambayo ni ahadi yako Mungu wetu, kama vile Mungu wetu umetuonyesha Mungu wetu. Tusamehe dhambi zetu na makosa yetu Mungu wetu. Tuondolee jambo lolote ambalo ni pingamizi Mungu wetu, ambalo laweza kuzuia ukuu wako kuwa pamoja nasi Mungu wetu. Baba, ukawacha neema yako Mungu wetu ikatamalaki mahali hapa Mungu wetu, kwa maana zote twahitaji neema tu Mungu wetu, sio deni Mungu wetu, kwa maana hatukuwa na uwezo wa kulipa Mungu wetu Baba, lakini wewe Mungu wetu kaja Mungu wetu, ili neema hiyo ipate kutufunika sisi Mungu wetu. Sikia kilio cha kila nafsi iliyo mahali hapa Mungu wetu na iliyo katika mtandao Mungu wetu. Sikia maombi na dua Mungu wetu zitakazoelekezwa kwako Mungu wetu kutoka mahali hapa Mungu wetu na popote pale Mungu wetu anapoliitia jina lako Mungu wetu. Baba, tukaona Mungu wetu mazao ya imani hii Mungu wetu. Baba, ulioweka ndani ya nafsi zetu Mungu wetu, ikileta mema Mungu wetu kama vile umetuonyesha Mungu wetu. Baba, wakati mwingine sisi hujilaumu Mungu wetu, ama sisi kuelekeza kidole kusiko Mungu wetu, tukifikiri mambo tunayoyapitia Mungu wetu ni kwa ajili ya uovu Mungu wetu, bali ni kujaribiwa kwa imani yetu Mungu wetu, hata ipate kutuletea mazao mema Mungu wetu. Baba, tuzaliwe katika ufalme wako Mungu wetu. Nyosha mkono wako ukatenda Mungu wetu sawa sawa na mapenzi yako Mungu wetu. Ni asante Mungu wetu kwa ajili ya hii awamu ya pili Mungu wetu. Chukua mkutano huu kaufanya mkutano wako na watoto wako Mungu wetu. Ukatimiza kusudi lako nasi Mungu wetu katika awamu hii ya pili Mungu wetu, kama vile ulivyokusudi kwa ajili ya siku ya leo Mungu wetu. Tuweka wakfu mambo yote yatakayokuwa chini ya dari hili Mungu wetu, nyimbo zetu, maombi yetu Mungu wetu, ibada yetu Mungu wetu, na vyote Mungu wetu atakavyokuwa chini ya dari hili Mungu wetu, zikapata kuongozwa na kuelekezwa nawe Mungu wetu. Ni katika jina lako takatifu Yesu Kristo tumeomba. Amen. Tutaenda kuchukua zaka na sadaka. Tunapofanya hivyo tutasimama tuimbe wimbo number 144 in the same English hymn books, Whiter Than the Snow, 144. Tutasimama na kuimba wimbo huo. Blessed be the fountain of blood, to our world of sinners living. Blessed be the dear Son of God, only by his stripes we are healed. Though I've wandered far from his fold, being Water cannot wash them away. Jesus, to that fountain of life, leaning on thy promise I go. Cleanse me by thy washing divine, and I shall be whiter than snow. Whiter than the snow, oh, whiter than the snow. Wash me in the blood of the Lamb, and I shall be whiter than snow. Cheni tuombe kwa ajili ya zaka. Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo, Baba yetu, twainama tena mbele zako tukikushukuru sana Mungu wetu kwa ajili ya zaka hizi na sadaka Mungu wetu. Baba, tumetoa mifukoni hii Mungu wetu, sisi watoto wako Mungu wetu. Baba, tukijua Mungu wetu ni sehemu ya neno lako Mungu wetu, kama vile ulivyoagiza Mungu wetu. Kuomba Mungu wetu kampa kila mmoja wetu ufunuo juu ya jambo hili Mungu wetu. Baba, kama vile unavyozidi kujifunua Mungu wetu kwa ajili ya neema yako Mungu wetu. Baba, ukatupelekea neema hata juu ya mambo haya Mungu wetu, ili Mungu wetu kuyaendea tukapata baraka Mungu wetu. Kuomba Mungu wetu na ziweka wakfu kwako Mungu wetu. Tutakapoondoka mahali hapa Mungu wetu, zikatekeleza kazi yako Mungu wetu ulioikusudi Mungu wetu pindi ulipoziweka kanisani Mungu wetu. Tunajua wewe mwaminifu katika mambo yote Mungu wetu. Baba, nataomba Mungu wetu kawabariki wote waliotoa Mungu wetu, na hata hawa hawakuwa nayo Mungu wetu. Kuomba Mungu wetu kabariki Mungu wetu, ili Baba siku hiyo nyingine Mungu wetu akapata kufurahi Mungu wetu, wakijumuika pamoja Mungu wetu na kufurahi na kushiriki katika hiyo furaha ya kutoa Mungu wetu. Taweka mambo haya yote mikononi mwako tukijua mwaminifu Mungu wetu, ni katika jina lako takatifu Yesu Kristo tumeomba. Amen. Naenda kumkaribisha ndugu yetu. Let's sing song number 5 in our Swahili hymn books. Kwa yote aliyotenda. Mimi huwa naamini kwamba tukianza mstari hapa, tukipea kila mtu nafasi, hakuna mtu hata kuwa na jambo la kushuhudia kusema Mungu amenifanyia hivi. Kwa hivyo tukiimba, we unaimba ukijua moyoni mwako kuna lile jambo Bwana amekutendea. Aha, waweza pengine ukaona kama ni ndogo, lakini si ndogo kwa sababu hungeweza kujitendea. Ni kuu, ni kuu, ni kuu sana. Tukimaliza wimbo huu, ndugu yetu atasimama hapa. Kwa yote aliyotenda sitaacha kumsifu. Neema yake imetosha, sitaacha kumsifu. Sitaacha kumsifu Mwokozi, Mwokozi. Sitaacha kumsifu aliye mkombozi, anipaye nguvu zake, sitaacha kumsifu. Nitembee njia yake, sitaacha kumsifu.
Let us pray. Our Lord Jesus Christ, you are the same yesterday, today, and forever.
Amen.
We come again before you, God. You know we need you.
Amen.
We need, Father, to know more and more. Because, Father, faith comes by hearing.
Amen.
You are the same God who will speak to the children of Israel.
Amen.
You are the same God speaking to us.
Amen.
Help us, Father, to take you with your word and to know that, Father, you are God who cannot lie.
Amen. Amen.
And when you speak your word, it must come to pass.
Amen.
And to have faith with you, it is to have faith with your word which you have spoken to us.
Amen.
You say heaven and earth will pass away, but my word will never pass away.
Amen.
We pray and believing in the name of the Lord Jesus Christ, we pray.
Amen.
Let us open the Bible in the book of John chapter 11.
Fungue Biblia zetu katika Injili ya Yohana mlango wa 3, mlango wa 11,
11, chapter 11. We are reading
tunasoma
from paragraph 1 to 25.
kifungu cha kwanza hadi cha 25.
25. Now, a certain man was sick named Lazarus of Bethania, the town of Mary and her sister Martha. It was that Mary which anointed the Lord with anointment and wiped his feet with her hair, whose brother Lazarus was sick. Therefore his sister sent unto him, saying, Lord, behold, he whom thou lovest is sick. We sit down. Just read.
Basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana marhamu, akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi.
Have you paragraph 3?
Aha. Basi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi. Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo.
Let us repeat it. Paragraph 3, it says in English, therefore his sisters sent, sister of those of the one who is sick.
Turudie kifungu cha 3. Maumbu wa huyo aliyekuwa mgonjwa.
Therefore his sisters sent unto him, saying, Lord, behold, he whom thou lovest is sick.
Basi Wale maumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi.
Yeah, the one you lovest is sick.
Is sick. Huyo umpendaye ni mgonjwa.
And Jesus loved him. And when Jesus heard that, he said, this sickness is not unto death, but for the glory of God, that the Son of God might be glorified thereby. Now Jesus loved Martha and her sister and Lazarus.
Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huyo. Naye Yesu alimpenda Martha na umbu lake na Lazaro.
Tested faith produce good.
Imani ikijaribiwa huleta mema.
Yeah, let's go to another scripture which will refer.
Twende katika andiko lingine ambalo tutalinukuu,
Hebrew 12.
Waebrania mlango wa 12.
We are reading chapter 12 of Hebrew.
Mlango wa 12 wa waraka kwa Waebrania,
We read paragraph 6 to 11.
nasoma kifungu cha 6 hadi cha 11.
For whom the Lord loveth, chasteneth and scourgeth every son whom he received.
Maana yeye ambaye Bwana ampenda humrudi, naye humpiga kila mwana amkubalie. Humpiga
Humpiga kila mwana
amkubalie.
amkubaliaye.
Amen.
If you do a chastening, God dealeth with you as with his sons.
Kama
For what a son is he whom the Father chasteneth not?
ni kwa ajili ya kurudiwa mwastahili. Mungu awatendea kama wana, maana ni mwana yupi asiyerudiwa na babaye?
But if you ye be without chastisement, wherefore all are partakers, then are ye bastard and not a son.
Basi kama mkiwa hamuna kurudiwa, ambako ni fungu la wote, ndipo mmekuwa wana wa haramu ninyi, wala si wana wa halali.
Furthermore, we have had fathers of our flesh which corrected us, and we give them reverence. Shall we not much rather be in subjection unto the Father of spirit and live?
Na pamoja na hayo tulikuwa na baba zetu wa mwili walioturudi, nasi tuliwastahi. Basi si afadhali sana kujitia chini ya Baba wa roho zetu na kuishi?
For they verily for a few days chastened us after their own pleasure, but he for our profit, that we might be partaker of his holiness.
Maana ni hakika hao kwa siku chache waliturudi kama walivyoona vema wenyewe, bali yeye kwa faida yetu, ili tuushiriki utakatifu wake.
Now no chastening for the present seems to be joyous, but grievous. Nevertheless, afterward it yielded the peaceable fruit of righteousness unto them which are exercised thereby.
Kila adhabu wakati wake haionekani kuwa kitu cha furaha, bali cha huzuni, lakini baadaye huwaletea wao waliozoezwa nayo matunda ya haki yenye amani.
It bring what?
Inaleta nini?
It bring fruit?
Inaleta matunda,
Fruit of righteousness.
matunda ya haki.
So that to say, if it is not there,
Hiyo ni kusema basi kama haiko,
that to say you cannot have that fruit of righteousness.
ni kusema basi huwezi kuwa na hayo matunda ya haki.
So now you just see, Lazarus, who God loved, Jesus loved,
Sasa ona Lazaro ambaye Yesu alimpenda
he fell sick.
aliugua,
And Martha,
na Martha
his sister, he sent message to Jesus.
dada yake akatuma ujumbe kwa Yesu,
And Jesus get the message.
na Yesu akapokea ujumbe.
And instead of Jesus to come immediately,
Na badala ya Yesu kuja mara moja,
he go further.
alizidi kwenda mbali.
And he get the message and he say,
Alipata ujumbe na akasema,
this sickness is not unto death.
ugonjwa huu si wa mauti, si wa mauti,
Ugonjwa huu si wa mauti, but for the glory of God.
lakini kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
It is for the glory of God.
Ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
So other thing, it is for the glory of God.
Kwa hivyo mambo mengine ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
But the time of that trial, it take like something to grievous, is not for joyful,
Lakini wakati wa hayo majaribio huonekana kama kitu cha kuhuzunisha, si kitu cha furaha.
but it is a testing of your faith.
Lakini ni kujaribiwa kwa imani yako.
It is testing.
Inajaribiwa.
Because you see, even Martha, after he sent a message about his brother,
Kwa maana hata Martha alipotuma ujumbe kuhusu ndugu yake,
Jesus get the message and he say about that sickness,
Yesu alipokea ujumbe na akanena juu ya ugonjwa huo,
it is not for death, it is for the glory.
kwamba ugonjwa wenyewe si wa mauti bali ni wa utukufu.
Instead of him to come immediately, he go further.
Badala yake kuja ghafla, alizidi kwenda mbali.
Yeah? And he continue. And then he continue say, and then he say, even we will go and wake him.
Akaendelea na kusema tutaenda kumwamsha.
The disciples, they didn't understand Jesus is his meaning. We will go there when Lazarus has already died.
Dai. Wanafunzi wake hawakuelewa kwamba Yesu alimaanisha kwamba ataenda huko wakati Lazaro tayari amekufa.
Eh? And he see they don't understand.
Hawakumuelewa.
Eh? So he could not, he didn't want to go immediately, because now here there is a testing of faith.
Kwa hivyo hakutaka kwenda ghafla, kwa sababu hapa kuna kujaribiwa kwa imani.
And the testing of faith produce good.
Na kujaribiwa kwa imani huleta mema.
He go and he continue.
Akaenda na akaenda akazidi kwenda mbali.
And listen,
Nasikiza.
Lazarus and Mary and Martha, they are the one who Jesus loved.
Na unaona Mariamu na Martha na Lazaro, hao ndio Yesu aliwapenda.
And when Jesus could be in Bethania,
Na Yesu kama angekuwa Bethania,
he could not go to another place only to Martha and Mary and Lazarus.
hangeenda mahali kwingine ila kwa Martha, Mariamu na Lazaro.
He go to his friend.
Alienda kwa rafiki yake.
And not only that, when now they are in trouble,
Na sio hivyo tu, lakini wakati walikuwa katika shida,
his friend, when they sent the message to his friend, instead of him to go immediately, he go farther away.
walipotuma ujumbe kwa rafiki yao, kuliko rafiki yao kuja mara, alizidi kwenda mbali.
Hmm? Put yourself there.
Hebu jiweke hapo.
Hmm? The one you know, you sent him to come, instead of to come, he didn't come.
Yule unayemjua ukamtumania, badala ya kuja akasonga akaenda mbali.
And that was testing faith,
Na hiyo ni imani iliyokuwa ikijaribiwa,
which after their faith it will be tested, it will produce good.
ambao baada ya imani yao kujaribiwa itazaa matunda mema.
Eh? Faith must be tested.
Imani lazima ijaribiwe.
When you continue reading,
Ukiendelea kusoma,
in paragraph 6, and he heard therefore that he was sick, he abode 2 days still in the same place where he was.
basi aliposikia ya kwamba hawezi, alikaa bado siku mbili pale pale alipokuwa.
Alipo. Then after that said he to his disciple, let us go into Judea again. Not Bethania.
Hawarudi Bethania. Kisha baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake, twendeni Uyahudi tena.
His disciples say unto him, Master, the Jew of late sought to stone thee, and goest thou hither again?
Kisha baada ya hayo 8. Wale wanafunzi wakamwambia, Rabi, juzi juzi tu Wayahudi walikuwa wakitafuta kukupiga kwa mawe, nawe unakwenda huko tena?
Jesus answered, Are there not 12 hours in the day? If any man walk in the day, he stumbleth not, because he seeth the light of this world.
Yesu akajibu, je, saa za mchana si 12? Mtu akienda mchana hajikwai, kwa sababu aiona nuru ya ulimwengu, aiona nuru ya ulimwengu huu.
But if a man walk in the night, he stumbleth, because there is no light in him.
Bali akienda usiku hujikwaa, kwa sababu nuru haimo ndani yake.
Those things said he, and after that he said unto them, Our friend Lazarus slept, but I go that I may wake him out of his sleep.
Aliyesema hayo, kisha baada ya hayo akawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini nitakwenda nipate kumwamsha.
Then said his disciple, Lord, if he sleep, he shall do well.
Basi wale wanafunzi wakamwambia, Bwana, ikiwa amelala atapona.
Howbeit Jesus speak of his death, but they thought that he had spoken of taking of a rest in sleep.
Lakini Yesu alikuwa amenena habari za mauti yake, nao walidhania ya kuwa amenena habari ya kulala usingizi.
Then said Jesus unto them plainly, Lazarus is dead.
Basi hapo Yesu akawaambia waziwazi, Lazaro amekufa.
And I am glad for your sakes that I was not there, to the intent ye may believe. Nevertheless, let us go unto him.
Nami nafurahi kwa ajili yenu kwamba sikuwako huko, ili mpate
Ili mpate?
kuamini, lakini na twendeni kwake.
Repeat, ili.
Nami nafurahi kwa ajili yenu kwamba sikuwako, ili mpate kuamini.
It is faith tested.
Ni imani inayojaribiwa.
Yeah. But I could not be there, then you believe.
Ni heri sikuwa huko ili mpate kuamini.
16. Then said Thomas, which is called Didymus, unto his fellow disciples, Let us also go, that we may die with him.
Basi Tomaso aitwaye Pacha akawaambia wanafunzi wenziwe, twendeni na sisi ili tufe pamoja naye.
Then when Jesus came, he found that he had lain in the grave 4 days already.
Basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwamo kaburini yapata siku 4.
Now Bethany was nigh unto Jerusalem, but 15 furlongs over.
Na Bethania ilikuwa karibu na Yerusalemu kadiri ya maili 2 hivi.
And many of the Jews come to Martha and Mary to comfort them concerning their brother.
Na watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na Mariamu ili kuwafariji kwa habari ya ndugu yao.
Then Martha, as soon as she heard that Jesus was coming, went and met him. But Mary sat still in the house.
Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, lakini Mariamu Alikuwa akikaa nyumbani.
Then said Martha unto Jesus, Lord, if thou hadst been here, my brother had not died.
Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwako hapa, ndugu yangu hangalikufa.
But I know that even now, whatsoever thou shalt ask of God, God will give it thee.
Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomuomba Mungu, Mungu atakupa.
Jesus said unto her, Thy brother shall rise again.
Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka.
Martha said unto him, I know that he shall rise again in the resurrection at the last day.
Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho.
Jesus said unto her, I am the resurrection and the life. He that believeth in me, though he are dead, yet shall he live.
Amen. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi.
And whosoever liveth and believeth in me shall never die. Believest thou this?
Naye kila aishie na kuamini na kuniamini hata kufa kabisa hata milele.
You see,
Je, uyasadiki haya?
faith was tested.
Ni imani iliyokuwa inajaribiwa.
They continue holding that.
Waliendelea kushikilia kwamba
Even Mary, Martha say, I know even now my brother he will raise.
najua hata sasa ndugu yangu atafufuka.
They are there waiting. Faith has already been tested.
Imani walikuwa hapo wanangoja, imani ilikuwa imejaribiwa.
Now, after this faith tested, it will produce
Baada ya imani hii kujaribiwa,
good.
italeta matunda mema.
Which it will produce what? It will produce resurrection.
Italeta nini? Italeta ufufuo.
It will be more miracle.
Utakuwa ni muujiza mkuu zaidi.
It will be more miracle and wonders than when Lazarus was sick.
Itakuwa muujiza mkuu na wa ajabu kuliko wakati Lazaro alipokuwa mgonjwa.
Jesus, he will be known from that time, his resurrection and life.
Kutoka hapo Yesu atajulikana kwamba yeye ndiye ufufuo na uzima.
Yeah. Because when he could go there, when he was sick, it could not be much, much glory.
Kama angeenda huko wakati alipokuwa mgonjwa, haungekuwa utukufu sana.
But now, it was more glory and his name was glorified, not Martha, not Mary, even the Jews themselves.
Halingekuwa na utukufu sana. Lakini sasa utukufu ulikuwa mkuu zaidi, jina lake lilitukuzwa si Mariamu tu na Martha, bali katika Uyahudi wote.
Faith. Faith must be tested.
Imani lazima ijaribiwe.
Look here in 34.
Angalia kifungu cha 34.
34 it is saying, and he said, Where have you laid him?
34 inasema,
They said unto him, Lord, come and see.
akasema, mumemweka wapi? Wakamwambia, Bwana, njoo utazame.
Jesus wept.
Yesu akalia.
Then said the Jew, Behold, how he loved him. Tazama vile.
Basi Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyompenda.
And some of them said, Could not this man which opened the eyes of the blinded have accused that even this man should not have died?
Bali wengine wao wakasema, je, huyu aliyemfumbua macho yule kipofu hakuweza kufanya na huyu asife?
Jesus therefore again, groaning in himself, cometh to the grave. It was a cave, and stone lay upon it.
Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe liliwekwa juu yake.
Jesus said, Take ye away the stone. Martha, the sister of him that was dead, said unto him, Lord, by this time he stinketh, for he hath been dead 4 days.
Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4.
Jesus said unto her, Said, I not unto thee that if thou wouldest believe, thou should see the glory of God?
Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu?
Si nilikwambia ukiamini utaona utukufu?
Wa Mungu.
You see now it is more glory.
Unaona sasa lina utukufu zaidi.
Then they took away the stone from the place where the dead was laid. And Jesus lifted up his eyes and said, Father, I thank thee that thou hast heard me. And I knew that thou hearest me always. But because of the people which standed by, I said it, that they may believe that thou hast sent me.
Amen.
Eh?
Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma.
And when he thus had spoken, he cried with a loud voice, and Lazarus, Lazarus comes forth. And he that was dead come forth, bound hand and foot with a grave cloth, and his face was bound about with a pankin. Jesus said unto them, Loose him and let him go.
Amen. Naye akiisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sada miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake.
Yeah? You see now the glory, it was glory more than when Lazarus was sick. Because now faith has already tested.
Unaona, ilikuwa la utukufu zaidi kuliko wakati alipokuwa mgonjwa, kwa sababu imani ilikuwa imejaribiwa.
And the more faith tested, the more it produces good thing and glory to God.
Na vile imani inavyozidi kujaribiwa ndivyo inavyozidi kutoa matunda yaliyo mema na utukufu kwa Mungu.
Now faith must be tested.
Imani lazima ijaribiwe.
Now listen here. In the book of Joshua chapter 3.
Sikiza hapa katika kitabu cha Yoshua mlango wa 3.
Joshua chapter 3, you know God has already commanded Joshua and officers
Mungu alikuwa amemwamuru Yoshua na wale maakida
to cross the Jordan.
kuivuka Yordani
Eh? To go to another land.
waende katika nchi nyingine.
Now,
Sasa
listen here. Paragraph 15.
kifungu cha 15, Yoshua 3:15.
As they that bear the ark are come unto Jordan, and the feet of the priest that bear the ark are dipped in the brim of the water, for Jordan overthrew all his bank all the time of the harvest.
Amen.
Huh?
Basi hao waliolichukua hilo sanduku walipofika Yordani, na nyayo za makuhani waliolichukua sanduku zilipotiwa katika maji ya ukingoni, maana Yordani hujaa hata kingo zake na kufurika wakati wote wa mavuno.
Yeah. That time
Wakati
Jordan overflew.
huo Yordani ilifurika,
And God had said to cross.
na Mungu alikuwa amesema wavuke,
Eh? And he wait
na wakaligoja.
the time of rain.
Aligojea wakati wa mvua,
And when they start closing, Jordan overflew to scare.
na wakati walipoanza kuvuka, Yordani ikafurika ili kuwaogopesha.
To scare them that it is better we stop, we wait now, then it come down, we cross.
Kuwaogopesha ili wasite, halafu ikishuka wavuke, waanze kuvuka.
Waanze kuvu, but it scared them.
Lakini iliwaogopesha
Iliwaogopesha because it has already over.
Kwa kuwa ilikuwa imefurika.
It was testing of faith.
Ilikuwa ni kujaribiwa kwa imani.
God has already said, cross.
Mungu tayari amesema vuka.
And the moment they come near to the back of Jordan,
Na mara tu alipokaribia kingo za Yordani,
it overflowed.
Yordani ikafurika.
But God had said, it was now testing of faith because God had said, cross.
Lakini Mungu alikuwa amesema ilikuwa ni wakati wa kujaribiwa kwa imani, kwa sababu Mungu alikuwa amewaambia wavuke.
They didn't stop.
Hawakusita, hawakusimama.
Even if it flew,
Hata kama ilivurika, walivuka, kwa kuwa Mungu alikuwa amesema.
they crossed because God had said. And because now it is faith tested, and faith must be tested,
Na kwa sababu ni imani inayojaribiwa, na imani ni lazima ijaribiwe,
by their courage, God make a way.
kwa ujasiri wao Mungu akafanya njia.
It will be more glory and praise because they will see miracles.
Itakuwa ni ya utukufu zaidi kwa kuwa wataona miujiza.
Because it says, 16, that the water which come down from above stood and rose up upon an heap very far from the city Adam. Huh?
Ndipo hayo maji yaliyoshuka kutoka juu yakasimama, yakainuka, yakawa chuguu mbali sana.
Yakasimama. It come a hill. It have already stopped.
Ilikuwa mto ulisimama
Yeah, because there is people crossing.
kwa kuwa kuna watu wanaovuka,
And they have now by overflow, it has already bring scare.
na kwa kufurika ilikuwa imeogofesha, imetisha, na ni imani ilikuwa inajaribiwa.
And it is faith was tested. Na ni imani ilikuwa inajaribiwa. After that, they see how God is doing in that time of that river is already overflow.
Na hapo wakaona maji ya huo mto yalikuwa yamefurika,
They see how God can do.
wakaona vile Mungu anaweza kufanya.
It is faith tested. After they cross, they see it more glory and they glorify God.
Ni imani iliyojaribiwa. Walipovuka wakaona ilikuwa ni ya utukufu zaidi, wakamtukuza Mungu.
Listen here, faith must be tested.
Imani lazima ijaribiwe,
And when it is tested, it is more, it produces good.
na ikijaribiwa
Ndivyo inaleta mema zaidi ya kama zaidi kabla haijajaribiwa.
huleta matunda mazuri mema. Amen.
Listen here.
Sikiza hapa.
In this message you say here, have not I sent thee?
Je, sikukutuma?
See?
Sio mimi niliyekutuma?
Sio mimi niliyekutuma. Now in that paragraph it says,
Katika paragrafu hiyo inasema
quickly, Martha,
kwa haraka Martha,
oh, my poor little thing was heartbroken.
huyu maskini mdogo alikuwa amevunjika moyo.
She had left her big church,
Alikuwa ameliacha kanisa lake kubwa,
her and Mary,
yeye na Mariamu
they had born Jesus, made him a little place in Bethany.
walikuwa wamemchukua Yesu na kumfanyia mahali padogo huko Bethania.
After he was had no place to stay,
Baadaye hakuwa na mahali pa kukaa,
they give him a home there with them,
wakamfanyia mahali nyumbani kwao pamoja nao, pamoja naye
with her, Martha and Mary and Lazarus.
Martha na Mariamu na Lazaro.
And they brought that they thought that he was surely was the Messiah.
Na walifikiria kabisa
Walikuwa wamefikiria kabisa na walikuwa wamejua ya kwamba, and all this, and the brother got sick.
huyu ndiye Masihi na mambo haya yote, na ndugu yao akawa mgonjwa.
And they believe with all their heart this is the Messiah.
Na waliamini kwa moyo yao yote kwamba huyu ndiye Masihi.
See how God let things happen.
Unaona vile Mungu anawachilia mambo yafanyike?
Just Just tear you all to pieces to test you.
Inakurarua vipande vipande ili kukujaribu.
I will repeat that.
Natarudia hilo.
See how God let things happen.
Unaona vile Mungu anawachilia mambo yafanyike.
Just tear you all the pieces to test you.
Anakurarua vipande vipande ili akujaribu.
Ili ya kujaribu.
Amen.
Every child that come to God must be tried and tested.
Kila mwana amjiaye Mungu ni lazima ajaribiwe na lazima ajaribiwe.
Lazima ajaribiwe. Think it.
Hebu wazia jambo hilo.
Not strange,
Si ya ajabu
beloved, wapendwa.
wapendwa,
When the fire trials come,
wakati haya majaribio yanapokuja kama moto,
kama moto, it is all done to prove your faith.
yote inafanyika ili kuidhibitisha imani yako.
Yote inafanyika hivyo kudhibitisha imani yako.
Imani yako.
Huh. Eh? And so Jesus went away.
Yesu alizidi kwenda mbali, akasema
And he said, he's going away.
anaenda.
And so then they sent for him.
Tena wakamtumania.
Said Lazarus got sick.
Wakasema Lazaro amekuwa mgonjwa.
So they sent and said, the one you love is sick.
Kwa hivyo wakatumana na kusema huyo umpendaye ni mgonjwa.
Jesus never paid a bit more attention
Yesu hata hakusikiliza.
to it than nothing. Ni kama bure.
Hakuisikiliza, ni kama tu hakuna kitu.
He went right on.
Aliendelea tu kusonga.
Went to another city.
Akaenda katika mji mwingine.
And more and learn come and said, Lazarus is sick.
Na mwingine akakuja na kusema Lazaro ni mgonjwa.
He's ready to die.
Ako tayari kufa.
Come on back.
Rudi.
Rudi. Jesus just ignored it as if nothing had happened, went right on.
Yesu aliipuuza, ni kana kwamba hakuna kitu kimetendeka, akazidi kwenda mbali.
It is like sometimes he don't hear your prayer.
Ni kana kwamba hasikii maombi yako.
It is like he ignore.
Ni kama anapuuza.
Ni kama anapuzia maombi yako. Because the more you pray, the more things come worse and worse.
Kwa maana vile unavyozidi kuomba ndivyo mambo yanazidi kuharibika.
That don't say that Jesus don't hand it.
Hiyo si kusema Yesu hajasikia.
He heard it.
Amesikia.
But it's what is going on.
Lakini yale yanayoendelea,
Ni nini kinachoendelea? He's testing your faith
anaijaribu imani yako
to see if you are still loving him, to see if you are still believing him.
kuona kana kwamba unampenda ama unamwamini.
He had already seen what the Father was going to do.
Alikuwa ameona yale ambayo Baba alikuwa afanye.
Because he said in St. John 7, 5, 5:19,
Kwa maana alisema katika Injili ya Yohana 5:19,
"Verily, verily, verily, I say unto you, the Son cannot do nothing until he see the Father do it."
amin amin nakwambia, mwana hawezi kufanya lolote hadi kwanza amuone Baba akifanya.
So what did he see about Lazarus' sickness?
Kwa hivyo aliona nini juu ya ugonjwa wa Lazaro?
What did the Father show him?
Baba alimuonyesha nini?
He saw him, he will go to wake Lazarus.
Alimuonyesha kwamba ataenda kumwamsha Lazaro.
So he could not go when Lazarus is still alive, because God had shown him he will be buried and he will go to call him from the grave.
Kwa hivyo hangeenda basi wakati Lazaro alipokuwa hai, kwa sababu Baba alikuwa amemuonyesha kwamba atakufa, halafu ataenda kumfufua.
So the more he was going,
Vile alivyozidi kwenda mbali,
was buying time for Lazarus to die.
alikuwa anajaribu kusukuma wakati ili Lazaro afe.
And it is not for bad, it is for good.
Na si kwa mabaya, ni kwa ajili ya mema.
And then the believer continue believing is still the Messiah.
Na muaminio kazidi kuamini kwamba huyu
Mwamini azidi kuamini bado yeye ni yeah.
ni Masihi.
Huh?
That's right, Lord. Amen.
Amina.
Amen.
Huh? You see?
Lada.
Hmm? I only do what he shows me to do.
Mimi hufanya tu yale amenionyesha kufanya.
Now, he didn't lie.
Hakudanganya.
He cannot lie.
Hawezi kudanganya.
He never performed one miracle until first God showed him
Hakufanya muujiza wowote hadi kwanza Mungu amuonyeshe
by a vision what to do.
kwa ono yale aliyokuwa afanye.
If it isn't that word wrong, then if it is wrong, what a kind of a Bible that we are reading?
Basi kama hilo neno lina makosa, basi ni Biblia ya namna gani?
Basi ni Biblia aina gani tunayo?
Soma.
Is all inspired, all right.
Yote imetiwa ina pumzi ya Mungu.
See, but he did it.
Lakini alifanya na yote
And all the prophet, just as God showed him what to do.
manabii wote kama vile Mungu alivyoonyesha kufanya.
Yeah. He let the thing go like that.
Aliwacha mambo yaende hivyo.
Yeah. And it is not for bad, it is for good.
Na si kwa ajili ya ubaya, ni kwa wema.
He tested Abraham.
Alimjaribu Ibrahimu.
He tested your faith.
Alijaribu imani yako.
And the more faith is tested, the more it to produce good.
Na vile imani inavyozidi kujaribiwa ndivyo inavyozidi kuzaa mema.
And the more faith tested, it is the more you become partaker of his nature.
Na vile imani inavyozidi kujaribiwa hivyo ndivyo inavyozidi kuwa mshirika wa tabia yake.
Wa tabia yake.
Amen.
Eh? Every child must be tried
Kila mwana lazima ajaribiwe
and tested and chastened.
na kupigwa na kurudiwa.
Yeah. And he rebuked every son that he loved.
Naye humpiga kila mwana ampendaye.
So they are not bad to us, they are good to us.
Kwa hivyo majaribio si mabaya, ni mazuri kwetu.
Yeah.
Amen.
They are good.
Ni mazuri.
Again, it is for to cleanse us and to make us firm.
Ni ya kutuosha na kutufanya imara.
We cannot complain or murmuring because of what. Listen here.
Hatuwezi kunungunika kwa sababu ya.
Let me look another scripture here.
Wacha nitafute andiko lingine hapa.
In the book of Deuteronomy.
Katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati,
Deuteronomy
Kumbukumbu la Torati,
Chapter 8.
Kumbukumbu la Torati mlango wa 8.
All the commandment which I command thee in this day shall ye observe to do, that you may live. Huh? Huh? Huh?
Amri hii ninayokuamuru leo mtaishika kuitenda, mpate kuishi na kuongezeka na kuingia katika nchi ile ambayo Bwana aliwaapia baba zenu, nanyi mtamiliki.
And multiply and go in and possess the land which the Lord sware unto your father. And thou shalt remember all the way which the Lord their God led thee those 40 years in the wilderness, to humble thee, eh? To humble thee, and to prove thee, eh? To know what was in thine heart, whether thou wouldest keep his commandment or not.
Aha. Nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze, kukujaribu, kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utashika amri zake au sivyo.
Eh? Those 40 years in the wilderness, it is to prove,
Hiyo miaka 40 jangwani ilikuwa ni ya kuwadhibitisha.
is to prove what is in there.
Ni kuthibitisha
Ni ya kuwathibitisha ni nini kilicho ndani ya mioyo yao.
yao. Amen.
Yeah. So other trials,
Majaribio mengine
it is to prove what is in you.
ni ya kuthibitisha kilicho ndani yako, kama wewe ni mwaminio ama wewe si mwaminio.
Either you are a believer or you are not a believer.
Amen.
Yeah, anything.
Chochote kile yaweza kuinuka,
It can raise. As a proof, if you are a genuine believer or you are not a genuine believer.
kama wewe ni mwaminio wa kweli ama wewe si mwaminio wa kweli.
Huh?
That's right.
Huh? It is another scripture. Listen, let me see if I will get it. Hmm? Hmm?
Amen.
Listen here.
Sikiza hapa,
Hmm?
Our God is not God the way you think.
Mungu wetu hayuko vile unavyofikiria.
Eh? If you climb hard because there is in home there is 20, 20, 40 liters of oil and everything, it is okay. There is no even flu in the house. There is no diarrhea in the house. That is God. Our God is not like that.
Kama wewe unaona
Kama unaona ni Mungu kwa sababu kwenu kuna mtungi wa mafuta lita 40 ya kukaranga mboga
kuna ugonjwa,
na hakuna homa na hakuna kuhara, everything it is okay. That is God.
kila kitu kinaenda shwari. Sasa unasema huyu ni Mungu.
You have never felt sick.
Haujawahi kuwa mgonjwa.
And I don't say that you will be sick.
Sisemi utakuwa mgonjwa.
Hallelujah. Asante Mungu.
Listen another scripture here I'm reading.
Sikiza andiko lingine hapa nasoma katika kitabu cha Yoshua.
In the book of Joshua. There is a trial.
Kuna majaribio.
Even there is another message when the children come to the training.
Hata kuna ujumbe mwingine
Wasema mtoto anapofika katika mafunzo, training of the children.
mafunzo kwa kumfunza mtoto,
Eh? Kufunzwa kwa because you must be trained.
kwa mtoto. Kwa kuwa ni lazima ufundishwe, lazima uende kwa mafundisho.
You must go to the training. In another message here it say, sometime even God let even your wife come against you.
Na katika ujumbe mwingine hapa inasema wakati mwingine Mungu aachilia mke wako akuinukie.
Very serious. Not joking.
Anakuinukia kabisa, si mchezo.
You wonder if it is the one.
Unashangaa kama huyu ndiye.
Then you decide to run away or you will stay there.
Utaamua kama ni kutoroka utatoroka ama utakaa.
And it is God has let it.
Na ni Mungu amewachilia jambo lenyewe.
Sure.
You see, now that you cannot say. He let it thing go like that.
Hiyo huwezi sema. Anawachilia mambo yaende hivyo
Amen.
To prove you.
ili
To prove what is in your heart.
kuonyesha kilicho ndani ya moyo wako.
See, that is not to say God didn't know what is in your heart.
Hiyo si kusema ati kwamba Mungu hakujua kilicho moyoni mwako.
He knew it, but he want to prove.
Alikijua, lakini anataka kuthibitisha.
Amen.
Listen here in Joshua.
Sikiza hapa katika Yoshua.
Joshua 23,
Yoshua mlango wa 23
6.
6.
Be ye therefore very courageous to keep and to do all that is written in the book of the law of Moses, that ye turn not aside therefrom to do the right hand, to the right hand or to the left. Huh?
Basi iweni mashujaa sana kuyashika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ya Musa na kuyatenda, msiache kwa kugeukia upande wa kuume wala upande wa kushoto.
That ye come not among those nations, those that remain among you, neither make any mentions of the name of their God, no, because to swear by them, neither serve them, nor bow yourself unto them.
Msiingie kati ya mataifa haya, yaani haya yaliyobaki kati yenu, wala msitaje majina ya miungu yao, wala kuwaapisha watu kwa majina yao, wala kuitumikia, wala kujiinamisha mbele yao.
But cleave not unto the Lord your God, as yet have done unto this day. For the Lord hath driven out from before you greater nation, strong, but as far as for you, no man hath been able to stand before you unto this day.
Amen. Bali shikamaneni na Bwana Mungu wenu kama mlivyotenda hata hivi leo.
One man of you shall chase 1,000 for the Lord your God. He He it is that fighteth for you, as he had promised you. Who does that? That is only Samson.
Huyo ni Samsoni.
Samson, he killed 1,000 alone.
Samsoni aliua 1,000 peke yake, kwa maana ilikuwa imesemwa haya, maana Bwana amewafukuza mbele yenu mataifa walio hodari kisha wenye nguvu, lakini kwenu ninyi hapana mtu aliyesimama mbele yenu hata leo.
Because it was said.
Mtu mmoja miongoni mwenu atafukuza watu 1,000, maana Bwana Mungu wenu ndiye anayewapigania kama alivyowaambia.
Take good heed therefore unto yourself that love the Lord your God, your God.
Jihadharini nafsi zenu basi, jihadharini nafsi zenu basi, ili mumpende Bwana Mungu wenu.
Else if ye do any wise go back and cleave unto the remnants of those nations, even those that remain among you, and shall make marriage with them, and go unto them, and they to you.
Lakini mkirudi nyuma kwa njia yoyote na kushikamana na mabaki ya mataifa, yaani mataifa haya yaliyobaki kati yenu, na kuoana nao na kuingia kwao nao kuingia kwenu.
Now, for a certain that the Lord your God will not more drive out any of those nations from before you,
Amen.
But they shall be ensnare and trap unto you, and scourge you in your side, and thrown in your eyes, until you perish from over this good land which the Lord your God hath given you.
Jueni hakika ya kuwa, acha nirudie. Jueni hakika ya kuwa Bwana Mungu wenu hata wafukuza tena mataifa haya mbele ya macho yenu, bali watakuwa mtego kwenu na tanzi na mjeredi bavuni mwenu na miiba machoni mwenu, hata mtakapoangamia na kutoka katika nchi hii njema ambayo Bwana Mungu wenu amewapa ninyi.
Yeah. He left others for to prove.
Aliwaacha wengine ili awadhibitishe, awajaribu.
In another scripture say he left them those little nation there for to try them,
Anasema katika andiko lingine aliwaachia hayo mataifa madogo madogo hapo ili wawajaribu,
to prove them if they will obey his commandment.
kuona kama watatii sheria zake.
Huh? He left other thing to happen
Anaacha mambo mengine yafanyike kuthibitisha
to prove if you still love him.
kama bado unampenda.
Huh? You see?
Unaona?
Yeah, it will happen.
Itafanyika.
That's why you see even a woman can, he sent to me his photo.
Unaona hata mwanamke ananitumia picha.
Me.
Ndugu
Yeah, he sent to me and he told me, I am a doctor, a busy woman,
ananitumia picha, ananiambia mimi ni daktari mwanamke mwenye shughuli nyingi
and I am looking for who I can have love with him.
na natafuta mpenzi.
For he was there for what for?
Alikuwa hapo kwa nini?
Huh? To prove me.
Ili kukujaribu.
I am not the one sent.
Sio mimi niliyetuma.
She's the one looking after me.
Yeye ndiye anayenitafuta.
And sent her photo to me
Na anatuma picha yake. Ananitumia
to show me how she's very beautiful.
kunionyesha vile alivyo mrembo.
And he said, now, even you sent yours, then I see.
Anasema sasa tuma yako nione,
And I'll be very honest to you.
na nitakuwa mwaminifu sana kwako.
Are you joking?
They are there for what for?
Wako hapo kwa nini?
To prove you.
Ili kukujaribu.
Sure.
Oh, you are not in heaven.
Huko mbinguni.
That's right. Amen.
Hmm? And when you see those all things, those demons, why they come near, near to me? It is to prove your faith.
Aha, hawa wote wanakuja karibu nawe.
A demon shili.
Aha, pepo wote wanakuja karibu nawe ili kuidhibitisha imani yako.
They don't see another one. No, they don't see another one. They see you.
Hawaoni mwingine, wanaona tu wewe.
To prove you.
Ili kukuthibitisha.
If you are a believer, you are tempted, you will be tested.
Kama utajaribiwa, uonekane kama wewe ni mwaminio.
Eh?
That's right, Lord. Amen.
Hmm? Hmm. Hmm? Even me, I text to her.
Hata mimi nikamwandikia ujumbe.
But that's good because you are a doctor. You are in this world for this purpose, to help God's people.
Wewe ni vizuri, wewe ni daktari na uko duniani hii kwa kusudi hili, ili wasaidie watu wa Mungu.
And you are doing God's work.
Na unafanya kazi ya Mungu.
Even me, I am in this world for this purpose.
Hata mimi niko katika dunia hii kwa kusudi hili.
Even me, I am a doctor.
Hata nami ni daktari.
Spiritual doctor, to treat people spiritual.
Daktari wa kiroho. Kuwatibu watu kiroho.
Amen.
And I think now, sometime I am already been sent to you to treat your spiritual matter.
Na pengine nimetumwa kwako nikutibu shida za kiroho.
He didn't reply another one. Doctor and doctor.
Ni daktari kwa daktari.
Amen.
This is a doctor of spiritual and this is a doctor of physical.
Huyu ni daktari wa mambo ya kiroho na huyu ni daktari wa mambo ya mwili.
And I am a minister of the gospel.
Na mimi ni mhuduma wa Injili.
Amen.
I think that's why God direct you to me, that I am like man with another woman in the Samaritan well.
Nafikiri ndio sababu Mungu amenituma kwako ama Mungu amekutuma kwangu. Naona ni kama mwanamume mwingine aliyekuwa na mwanamke kisimani kule Samaria.
I look like that man to another woman.
Naonekana kama mwanaume huyo alikuwa kwa mwanamke mwingine.
Amen.
Huh? You must be proven. Faith must be tried.
Imani lazima ijaribiwe.
Hmm? Eh?
Amen.
To prove if you are a believer.
Kukuthibitisha kama wewe ni mwaminio.
Ili uonekane kama wewe ni
Mwaminio.
mwaminio. Eh? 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 Yeah. Eh?
That's right, Lord.
Eh? This and here is the, eh? You see, other thing is left for what? For testing.
Mambo mengine yanawachwa ili yawe ya kujaribu.
Yeah, to prove your faith.
Kuidhibitisha imani yako.
Yeah, Revelation 3.
Ufunuo mlango wa 3.
Eh? You must be wise like a serpent
Lazima uwe mwerevu kama nyoka,
and harmless like a dove.
asiye dhuru kama hua.
Hmm? Hmm? Revelation, yeah, we are going to read Revelation chapter 3.
Nasoma Ufunuo mlango wa 3.
That's chapter 3:19.
Ufunuo mlango wa 3 kifungu cha 19.
It says this: as many as I love,
Nasema
Amen.
huh, I rebuke and chasten.
Amen.
Be zealous therefore and repent.
Amen. Wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi.
Na kuwarudi.
Basi uwe na bidii ukatubu.
Yeah. As many as I love, I rebuke and chasten.
Wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi.
Ni wapendao.
Basi uwe na bidii ukatubu.
Faith must be tested.
Imani lazima ijaribiwe.
Eh? And God whips everyone he loved.
Na Mungu humpiga kila mmoja ampendaye.
Listen here, let me show you another here message.
Sikiza nikuonyesha ujumbe mwingine hapa.
Jehovah Jireh from
Ujumbe huu unaoitwa Yehova Yire.
yeah, I think it is chapter 3.
Ni kitabu cha 3.
Yeah. It is here
Anasema hapa
in paragraph 121,
katika paragrafu ya 121
greater testing kuku.
ni kujaribiwa kukuu.
Now Abraham, after all those wonderful things,
Sasa Ibrahimu baada ya haya mambo yote makuu na ya ajabu
he was tested after he received the blessing.
alijaribiwa baada ya kuipokea ile baraka.
After he received Isaac, he was already now to be tested.
Baada ya kumpokea Isaka alikuwa sasa tayari kujaribiwa.
Abraham was tested.
Ibrahimu alijaribiwa.
Now there where people fail.
Hapo ndipo watu hushindwa.
Now listen little close now.
Sikiza kwa karibu sasa, usikose jambo hili.
Don't miss it. The Bible said that every son that cometh to God must be chastened,
Biblia inasema kila mwana amjiaye Mungu lazima akemewe na apigwe.
and whipped. And if we cannot stand in the chastenment, we become the bastard children.
Na kama hatuwezi simama katika kurudiwa, kama hatuwezi kustahimili marudio, tunafanyika kama watoto haramu
Kama hatuwezi kustahimili marudio, watoto wa and not the children of God.
na si wana wa Mungu.
Listen, it proved that our faith was what we said it was.
Sikiza, inathibitisha kwamba imani yetu ni kile tulisema ilikuwa.
Ni kile tunachosema, kinachosema iko.
Amen. Kile tunachokiri. Amen.
It proved what our faith wasn't what we said was.
Inathibitisha kwamba imani yetu haikuwa kile tulikuwa tunakiri kuwa.
We haven't got what we profess to have.
Hatukuwa na kile ambacho tulikiri kuwa nacho.
Now we are getting down in some little good Calvinism now.
Sasa tunaingilia ukalvinisti mzuri.
Wenyewe. We have to watch that.
Lazima tuangalie jambo hilo.
Now notice, every son that cometh to God must be chastened.
Angalia, kila mwana amjiaye Mungu lazima arudiwe.
The word whip him and cut him to pieces,
Neno linampiga na kumkata vipande vipande,
knock every creed out of under him.
linapiga kila mafundisho kutoka chini yake.
See, try it and see if he is the son of God.
Unaona? Anajaribiwa kuona kana kwamba ni mwana wa Mungu.
Ili aonekane kama ni mwana wa Mungu.
Amen.
Now Abraham, after he received the blessing, was then afterward tested.
Ibrahimu alipopokea ile baraka baadaye alijaribiwa.
Yeah. After he received Isaac, the Bible says, go and offer your only son you loved.
Baada ya kumpokea Isaka, Biblia inasema enda kamtoe mwanao wa pekee unaompenda.
Unaompenda. He got over that one.
Alienda kumtoa huyo.
And then what after that trial, it produced what?
Na baada hiyo jaribio lilileta nini?
It produced to know that God is Jehovah Jireh. He can provide a lamb where there is no lamp.
Ilileta matunda ya kujua kwamba Mungu ni Yehova Yire anayeweza kuleta mwanakondoo mahali hakuna mwanakondoo.
That is to say God is a provider.
Hiyo ni kumaanisha Mungu ndiye mwenye kutoa.
He can provide anything where there is nothing.
Anaweza kutoa chochote mahali ambapo hakuna chochote.
He can rescue anywhere.
Anaweza kukomboa kutoka mahali popote.
He can give anything after the trials.
Anaweza kukupa chochote baada ya majaribio,
Because he has already proved you.
kwa kuwa amekuthibitisha, amekuamini.
Amekuamini.
Amen.
Are you getting it?
Amen.
Yeah. He proved you after he tested you.
Anakuthibitisha baada ya kukujaribu.
Let's go to another scripture.
Tuende katika andiko lingine,
In the book of Exodus, Exodus chapter 2.
katika kitabu cha Kutoka mlango wa 2.
You wait God, He prove you.
Wewe mngojee Mungu akuthibitishe.
It shows how you, if you believe.
Inaonyesha kama unaamini
It shows you if you are not a believer.
ama inaonyesha wewe si mwaminio.
You have asked anything, wait God.
Umeomba chochote, mngojee Mungu atathibitisha kama unamaanisha jambo hilo.
He will prove if you mean it. In the book of Exodus chapter 2, it says, listen here.
Kutoka mlango wa 2, sikiza hapa.
And there went a man of the house of Levi, and took a wife, a daughter of Levi.
Mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka, akaoa binti mmoja wa Lawi.
And the woman conceived and bare a son. And when she saw him that was a good child, she hid him 3 months.
Yule mwanamke akachukua mimba, akazaa mwana, na alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri, akamficha miezi 3.
And when this child was produced in the time of trouble.
Mwana huyu alizaliwa wakati wa shida,
The time the all male children are killed.
wakati watoto wote wa kiume walikuwa wakiuawa.
Yeah. And the father was calling God to give them the deliverance.
Na baba yake alikuwa akimuomba Mungu awape mkombozi.
And when he gives them the deliverance, it is a son which he was bare in his own house.
Na alipowapa mkombozi, alikuwa ni mtoto aliyekuwa anamshikilia nyumbani kwake.
In that time of children are killed,
Na katika wakati huo watoto wanapouawa,
The prayer is already been answered.
ombi tayari limejibiwa,
And they hide this boy 3 months.
na wakamficha huyu mvulana miezi 3.
And when she could not longer hide him, she took of him an ark and bushel and adapted it with a smile and with the peaches, and put the child therein, and she laid it in the rag by the river's bank.
3. Na alipokuwa hawezi kumficha tena, akampatia kisafina cha manyasi, akakipaka sifa na rami.
He don't want even to have that baby anymore.
Hakutaka kuwa na huyo mtoto tena.
He cannot be with that baby any longer.
Hangekaa na huyo mtoto tena.
It's a stress.
Akamtia ni stress. Akamtia mtoto ndani yake, akakiweka katikati ya majani ya kando ya mto.
Until when I still hiding this boy,
Nitaendelea kumficha hadi lini?
God provide another way.
Mungu fanya njia nyingine.
And his sister stood afar off to wait what would be done to him.
Umbu lake mtoto akasimama mbali ili ajue yatakayompata.
And the daughter Pharaoh come down to wash herself at the river, and her maid walked along by the riverside. And when she saw the ark among the flax, she sent her maid to fetch it. And when she had opened it, she saw the child, and behold, the baby wept. And she had compassion on him, and said, "This is one of the Hebrew children." Then said the sister to Pharaoh's daughter, "Shall I go and call to thee a nurse of the Hebrew woman, and she may nurse the child of thee?" And Pharaoh's daughter said unto her, "Go." And the maid went and called the child mother. And Pharaoh's daughter said unto her, "Take this child away and nurse it for me, and I will give thee the wage." And the woman took the child and nursed it.
Amen.
Amen.
It's a provided way.
Ni njia iliyotolewa.
Faith has already been tested.
Imani imejaribiwa.
After that, the faith after being tested, it produces good.
Imani baada ya kujaribiwa ikazaa mema,
It produces good thing.
ikazaa matunda mema.
Now, mother, he will stay with her child
Sasa mama yake atakaa na mtoto wake
in the house of kings.
katika nyumba ya mfalme, ikulu,
Yeah. Without now fear, without stress, without hiding the child.
bila kuogopa,
And not only that, he's paid to nurse her own child.
bila kumficha mtoto. Na sio hiyo tu, analipwa
Not good. You see, after faith tested, what it produced?
kunyonyesha mtoto wake mwenyewe. Unaona, baada ya imani kujaribiwa, kile inachozaa
Not good.
si ni chema, ni mambo mazuri.
Amram could pay his wife to nurse the baby.
Amramu angemlipa mkewe kunyonyesha mtoto wake kama nani?
Like who? Huh? Faith has already been tested.
Imani imejaribiwa
And then it produces a wage of nursing
na ikazaa mshahara wa kunyonyesha
and happiness.
na furaha.
He is feeding her child, and then he have the benefit of feeding.
Anamlisha mtoto wake na ana faida ya kumlisha,
And he stay where there is no stress.
na anakaa mahali ambapo hakuna stress, katika nyumba ya mfalme hakuna shida.
In king's house. There is no problem. Where when there are other children, they are killed, her child is in the where the law come for killing.
Wakati watoto wengine wanaua, wakati watoto wengine wanauawa, mtoto wake ako katika ile nyumba ambapo sheria inatoka ya kuua.
That's true, Lord.
God can do anything if you trust God.
Mungu anaweza kufanya lolote ukimtumainia Mungu.
That's the truth.
He can do anything. God can do anything.
Anaweza kufanya lolote,
Amen.
Hmm? Hmm? He can.
anaweza.
Even if your faith is tested and you see it is like now so sad,
Hata kama imani yako inajaribiwa na uone umehuzunika sana,
it is you to stand because it is God proving that faith.
ni wewe usimame, kwa sababu ni Mungu anayeithibitisha hiyo imani.
To see if it is faith or it is not, or it is genuine faith or it is fake.
Kuona kama ni imani halisi ama ni badia.
Ama ni badia.
That's right, Lord.
When the time of tested, that's the time people give up.
Wakati wa kujaribiwa, hapo ndipo watu huvunjika moyo, kukata tamaa.
And then God knows that's why I was testing, because
Na Mungu anajua hiyo sababu alikuwa anamjaribu.
You see, he said, I could not take them all.
Unaona, hajawaondoa wote yale mataifa.
Singewaondoa wote. Eh? If we could, listen, if we could take them all,
Kama angewaondoa wote,
he could not say this.
hangesema hivi,
Don't have any covenant with them.
usiwe na mapatano yoyote ama maagano yoyote na wao.
He could not say that if they are not there.
Hangesema hivyo kama hangekuwako.
Don't have any covenant with them. Don't give them your daughter. Don't take their daughter to give your sons.
Msiwe na maagano yoyote nao, msiwape binti zenu wala msichukue binti zao.
Amen.
But I left them to test.
Lakini niliwaacha ili niwajaribu,
I see if you will obey my commandment.
nione kama mtatii sheria zangu.
That's right.
That's why Satan must be there.
Hiyo ndio sababu shetani lazima awe.
Amen.
He'll be there for God to let him now to come to remove our things. Like he left him to left things of Job.
Atamwacha awe hapo ili atupige tuache mambo.
Atamwacha hapo ili ndio awe akiondoa vitu kwetu.
Amen.
Eh? You see, Satan was saying to God, why don't you move this thing you have surrounded him? Why don't you remove it?
Kama vile shetani alikuwa anamwambia Mungu, kwa nini huondoi huu ua unaomzingira naye, uone kwamba hakutumaini.
You see, he didn't trust you. Did God remove it?
Je, Mungu aliondoa?
No.
Hakuondoa.
God is saying now, those things you are saying, it is on your hand.
Mungu alimwambia hiyo vitu unavyotaja viko mikononi mwako.
But he know Job is not after money.
Lakini alijua Ayubu moyo wake
Job is not after goods.
haukuwa unaandama pesa, haukuwa unaandama mali, Hakuandama utajiri.
He's not after riches. He didn't trust God because of riches.
Hakumtumainia Mungu kwa sababu ya utajiri.
He believed God. And when his faith was tested, he still stood still.
Alimwamini Mungu. Na wakati imani yake ilijaribiwa, bado alisimama wima.
Everything was taken, but Job is still stand.
Kila kitu kilitwaliwa, lakini Ayubu alikuwa amesimama wima.
He was still perfect.
Amen.
Alikuwa mkamilifu.
That's right, Lord. Amen.
Isn't it here?
Kiza hapa.
Anything.
Chochote kile.
In the book of Daniel, let me read that one for you, and then let you go.
Soma katika kitabu cha Danieli.
Daniel chapter 3.
Danieli mlango wa 3.
God is not the one. God, it is testing faith to see if you are a little believer,
Mungu anaijaribu imani yako ili aone kama wewe ni mwaminifu halisi, ili kukuthibitisha,
to prove you, to see if you believe it or you will obey his command, you will obey his word.
kuona kama unaamini na kama utatii sheria yake.
Yeah. Now in the book of Daniel, chapter 3,
Katika kitabu Danieli mlango wa 3,
let me read paragraph 3.
soma kifungu cha 3, kifungu cha 6.
No, 6. And whose fallen not down and worship shall the same hour be cast into the midst of the burning fires.
Na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru ya moto iwakao.
Therefore, at that time, when all the people heard the sound of the cornets, flutes, harps, cups, plaster, and all kinds of music, all the people, the nation, and the language fell down and worshipped the golden image that Nebuchadnezzar the king had set up.
Amen. Basi wakati huo watu wa kabila zote waliposikia sauti ya panda na filimbi na kinumbi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, watu wote wa mataifa na lugha wakaanguka, wakaiabudu ile sanamu mfalme Nebukadreza aliyokuwa ameisimamisha.
11. And whose fallen not down and worship, that should be cast into the midst of the burnt furnace.
11. Na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa katika tanuru ya moto uwakao.
12. There are certain Jews whom thou hast set over the affairs of the province of the Babylon, Shadrach, Meshach, and Abednego.
12.
Those men of O king have not loved thee. They serve not their God, nor worship the golden image which thou hast set up.
Wako Wayahudi kadha wa kadha uliowaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli, yani Shadraka na Meshaki na Abednego. Watu hawa, e mfalme, hawakujali wewe, hawaitumikii miungu yako wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha.
Then Nebuchadnezzar his large and fiery command to bring Shadrach, Meshach, and Abednego. Then they brought those men before the king.
Amen. Basi Nebukadreza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu, waletwe hao Shadraka na Meshaki na Abednego. Basi wakawaleta watu hao mbele ya mfalme.
Nebuchadnezzar spake and said unto them, Is it true, O Shadrach, Meshach, and Abednego, do not ye serve my God, nor worship the golden image which I have set up? Now if you be ready that at what time you hear the sound of the corn, plants, and harps, yeah? You see, that's what now it is danger now.
Hapo ndipo hatari ilipo.
Shadrach, Meshach, and Abednego answered and said to the king, O Nebuchadnezzar, we are not careful to answer thee in this matter.
Aha. Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, E Nebukadreza, hatuna haja kukujibu katika neno hili.
If it be so, our God whom we serve is able to deliver us from the burning fiery furnace, and he will deliver us out of thine hand, O king.
Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme.
But if not, be it known unto thee, O king, that we will not serve their God, nor worship the golden image which thou hast set up.
Aha. Bali kama si hivyo, ujue e mfalme, ya kuwa sisi hatutakubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha.
Then was Nebuchadnezzar full of fire, and the form of his visages was changed against Shadrach, Meshach, and Abednego. Therefore he speak and commanded that they should heat the furnace 1 7 times more than it was wont be heated.
Ndipo Nebukadreza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadraka na Meshaki na Abednego. Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara 7 kuliko desturi yake ya kutiwa moto.
And he commanded the most mighty men that are in his army to bind Shadrach, Meshach, and Abednego and to cast them into the burnt furnace.
Kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadraka, Meshaki na Abednego na kuwatupa katika tanuru iliyokuwa ikiwaka moto.
Yeah, he commanded they be thrown. It is faith was tested.
Ni imani iliyokuwa ikijaribiwa.
Listen.
Sikiza.
Then those men and bound their coats, their horsen, and their hat, and their other garment, and are cast into the midst of the burning furnace. Therefore, because the king's commandment was large, and he furnace exceedingly hot, the flame of the fire slay those men that took up Shadrach, Meshach, and Abednego. And those three men, Shadrach, Meshach, and Abednego, fell down bound into the midst of the burnt furnace fiery. Then Nebuchadnezzar, the king was astonished and rose up in the haste and speak and said unto his counselors, Did not we cast three men bound into the midst of the fire? They answered and said unto the king, True, O king. He answered and said, Lo, I see four men rose walking in the midst of the fire, and they have no hurt, and the form of their fourth is like the Son of God. Then Nebuchadnezzar come near to the mouth of burning fire furnace and speak and said, Shadrach, Meshach, and Abednego, ye servant of the Most High God, come forth, come hither.
Amen. God. Amen. God.
Then Shadrach, Meshach, and Abednego come forth of the midst of the fire. And the prince, governor, and captain, and all kings, counselor being gathered together saw those men upon whose bodies the fire had no power, nor was a hair of their head singed, neither are the coats changed, nor the smell of fire had passed over them.
Amen.
Then Nebuchadnezzar spake and said, Blessed be the God of Shadrach, Meshach, and Abednego, who had sent his angel and delivered his servant, not Nebuchadnezzar's servant,
Sio watumishi wa Nebukadneza
that trusted in him.
waliyemtumainia.
Listen that.
Sikiza hiyo.
Then Nebuchadnezzar speak and said, Blessed be God of Shadrach, Meshach, and Abednego, who hath sent his angel and delivered his servant that trusted in him, have changed the king's word and yielded their bodies that might not serve nor worship any god except their own God.
Amen.
Amen.
Nebukadneza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadraka na Meshaki, na ahimidiwe Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini, wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao ili wasitumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao wenyewe.
Na ahimidiwe. Therefore I make a decree that every people, nation, and language which speak anything amiss against the God of Shadrach, Meshach, and Abednego shall be cut in pieces.
Sure.
Huh?
Basi mimi naweka amri ya kuwa kila yeye ndiye alikuwa ameweka sheria.
He is the one who was put in the law, who will not bow to the image to be cast to the fire.
Yeye ndiye alikuwa ametunga ile sheria kwamba atakayekosa kuinamia ile sanamu atupwe kwa tanuru ya moto.
He had made another law now.
Sasa anafanya sheria ingine,
Eh? Who will say against of God of these people?
yeyote atakayenena lolote dhidi ya Mungu wa watu hawa atakatakatwa vipande.
He will be cut in pieces. After the trials of their faith,
Baada ya kujaribiwa kwa imani yao,
the faith produced now that.
imani ilizaa matunda hayo.
It produced now.
Waabudiwe katika nchi ya makafiri.
Glory.
Yeah.
Thank you. Amen.
You must start with God if you know who is God.
Lazima usimame na Mungu. Amen. Kama unamjua na umtumikie Mungu
And you serve God Him alone.
Amen.
Even if you are passing hot trials like fire,
peke yake. Hata kama unapitia majaribio makali kama moto,
it is your faith tested as to prove if it is faith or not faith.
ni imani yako inayojaribiwa. Kujaribu kama ni imani ama si imani.
And if it is faith, it will produce something.
Na kama ni imani,
It will be more marvelous.
itazaa kitu cha ajabu,
Cha ajabu, even if you wonder.
hata utashangaa.
Time tested faith,
Imani
Amen.
muda unaojaribu, and tested faith produce good.
iliyojaribiwa na wakati. Na somo la pili, imani ikijaribiwa huzaa matunda mazuri.
Yeah. After it tested, it produced good.
Baada ya kujaribiwa inatoa mazao mazuri au matunda mazuri.
It produced resurrection of Lazarus
Ililete kufufuka kwa Lazaro
and others.
na wengine.
After the blessing, tested Abraham.
Baada ya ile baraka, Ibrahimu alijaribiwa.
And then God said, I see you trust me.
Mungu akasema, naona unanitumainia.
Through their seed, all the family of the earth will be blessed.
Kupitia mzao wako jamii zote za duniani zitabarikiwa.
Let us pray.
Tuombeni.
Our dear most heavenly Father, you are the same God, the same yesterday, today, and forever.
Amen. Amen.
God, we see and how you have done to others who was ahead us, Lord.
Amen.
They stand with your word. They stand with your commandment.
Amen.
They didn't ashamed of you in the land of heathen.
Amen. Amen.
They stand knowing that they are serving the living God.
Amen.
It was so hard in that time of the trial, but because they believe you, they say, we cannot do anything contrary to your word.
Amen.
We will serve you, God, If you will help us or you are not help us, we will not serve any image.
Amen. Amen.
We will serve you, God.
Amen.
Because they have faith with you.
Amen.
Other they pass even trials, other like fire.
Amen.
Other they are sword asunder.
Amen.
And they stand with you.
Amen.
Other they pass through the fire, other they are killed.
Amen.
But they stand. Today, they are in a good land.
Amen.
Jehovah God, when our faith is tested, it is not tested for bad.
Amen. Amen.
It is tested for good.
Amen.
It is to approve if we believe or we are not believe.
Amen.
But after it tested, it bring good.
Amen.
It bring victory. It bring praise of your name.
Amen.
So God help us when we are passing through those trials.
Amen.
And when our faith is tested, to know that we are a son.
Amen. Amen.
Because every son that received, all son that God you love, you chasten them, you whip them.
Amen. Amen.
And if, Father, we cannot be chastened, it proves that we are son without father.
Amen.
But when we pass that, it is a proof that we have a father. Because every son that, everyone you love, you whip.
Amen.
And it is a proof, help us, Lord, to know it is to show us when we are in those conditions, we are loved.
Amen. Amen. Amen.
So God help us and help everyone, wherever they are and even who they are listening.
Amen. Amen.
Even if now, right now, they're in those trials, let them have so courage to know it is faith being tested, which it produce good.
Amen. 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 Amen.
Help us, Father. I pray and believing you are the one who can inspire those words more than it was spoken, and it will help your children.
Amen. Amen.
Amen.
And we pray and believing in the name of the Lord Jesus Christ, name we pray.
Amen.
Amen. May God bless you.
Amen.